Block 89.
Nikupongeze, you've been through a lot.
Asante sana.
Maisha yako ni living testimony naweza kasema, lakini pia ni mtu wa utani sana, which I really like.
Exactly. Thank you.
Kipindi cha msiba wa Mengi ulimpost Steve Nyerere ukamwambia kwamba hii ni fursa yako ya michango Steve. Unaona, akamind, akakujibu sivyo ndivyo, and akajibu kwamba baba mchungaji nakuheshimu, unajua, na wewe baadaye ukafuta ile post.
Yeah.
Na nikitaka kujua ni kwamba utani ulikuwa umeexceed ama ulikuwa unamwogopa Steve?
No, kwanza mimi nilichoandika kwenye post yangu nilimwambia nasubiri tamko kutoka kwake, unaelewa, kwa Steve. Na baadaye nilikuja nikaelewa tofauti baada ya kujua Steve anafanyaga kumbe vitu vingine out of vitu ambavyo mimi nilikuwa navijua wakati, kwa sababu wakati ule kulikuwa na program moja Steve anaisimamia ya wasanii kupewa viwanja.
Sogelea mic.
Unaelewa, kupewa viwanja somewhere. Sasa mimi hajanishtua, alafu mimi mwanangu tuna chat kila siku ni nini, umesikia? Sasa nilivyoona kwenye social media mwana kavimba pale anazungumza kuhusu viwanja na nini, nikaandika kwenye post yangu nikasema mwana nasubiri tamko. Unaelewa? Sasa raia wakasema wakaanza kuipeleka kwenye issue ya msiba.
Ya msiba.
Ndio mimi nikaanza kujiuliza, afu nikakumbuka kweli mshikaji pia anahusikaga labda pande hiyo, unaelewa? So ndio maana una wakati alijibu comment yangu Steve, nikamwambiaje, nikamwambia hivi, mimi ninachosubiri ni tamko. Kwa hiyo hayo mengine mimi sitaki kujua, mimi nasubiri tu wewe toa tamko kuhusu viwanja. That's it.
Nakubali.
Block 89.